KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tayari. Mama Shea, tunajua kuna watu walijua huwezi kumleta Gigy Money na Masha Love, unawaambia nini?
Sio hata niwaambieje, maana nataka kuambia sina.
Wewe waambie, sina
Hebu nivue wigi kwanza. Masha Love kaja, Gigy kaja, wamebaki hawa. Hawana la kusema. Walichamba. Huyo nani unampa nini wewe Gigy Money? Huyo Masha utampa hela nini? Wewe mwenyewe unashinda na njaa. Wewe mwenyewe maskini omba omba tu. Wewe Masha omba omba nyama we. Nyau. Nikamwambia ina shida, siongei sana. Unajua mimi nimetulia. Ila Mungu atajalia, watakuja kwa nguvu za Mungu. Gigy Money kaingia, Masha Love kaingia, ukumbi wa kawaida, chakula sina, wameridhika na hali yao. Nawashukuru ndugu zangu, Mungu atujalie uzima na uhai, tupendane hivi hivi.
Wamekutunza?
Na wamenitunza. Gigy Money 500,000, Masha Love 500,000.
Na wamesema watakutunza tena utaenda.
Na amesema na zawadi nyingine tukikutana Small Planet atanigea Masha. Gigy Money naendaga kwake.
Nasikia sasa unatumia simu kali.
Natumia ndio iPhone 18 si nani? Kanunulia Masha. Gigy Money kanipa mawigi 21 na matatu mengine yalidondoka kwenye bodaboda. Kwa hiyo mawigi 24.
Sasa hapo tunaona kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba huwezi kumleta Gigy, wamekusema hapo watu nimeona.
Umewaona na mwagia nabia. Wale wanashindanaga. Ananileta. Ananileta ni Mama Shea mjue Masha kaja, Gigy kaja, wanamwagia nabia.
Sasa hawa kuna shughuli yako unaionaje?
Namshukuru Mungu shughuli yangu mzuri. Japokuwa ndio ya Kiswahili, maana ukumbi si unauona manyasi. Namshukuru kakaangu Taza, Shabani Bonge la Bwana, nani, Abduli Mkalipesa, DJ Mondi, Ansi na wengine wote.
Unaona Mama Shea, hii ni nguo ya tatu unabadilisha kwenye shughuli yako, imekuwaje?
Ndio ya tatu naongeza ya 9.
Unavaa nguo 9.
Wakati mmoja binadamu mmoja.
Unaona watu wameacha midomo wazi.
Ndio
Tuma salamu kwa maadui zako.
Salamu ziwafikie maadui zangu. Yaani kama wao wananiombea mabaya, Mungu ananipeleka mbele. Alafu wasizanie nyota ya kubusti. Hii nyota imezaliwa tangu mng'aa. Labda nikuambie mwenyewe tangu mng'aa. Najaza watoto wenzangu wanaotambaa. Nawaambia 1 2 3, yani na nyota kuanzia kitambo.
Unaona kuna watu wameacha midomo wazi wanashangaa waamini.
Wanachoka. Na ndio taarifa ziwafikie, wasigombane na mimi, wagombane na Mungu wao alowaumba. Kila mtu kampa nyota yao.
Kama walikuja kugombana.
Tuone kama utatamba. Mimi nitatamba na mwingine atatamba. Kwani kabla yangu mimi kulikuwa na nani? Sikulikuwa na masupata kibao. Na mimi kifika wakati wangu nitapiga mbele. Riziki kugawana bwana. Mungu hajaniumba peke yangu. Leo watu wamepigana lele lele. Si ndio uchawi wenyewe? Mimi nimeweka jambo langu. Kibali cha manispaa, maturubai kiligongwa muhuri. Serikali ya mtaa inajulikana. Wanataka nini tena? Sefu Magenge ananijua mimi Mama Shea.
Umeona maeboebo pale umeyatoa.
Maeboebo yameachwa. Piga kipigo eboebo kule.
Nani maeboebo ya nani?
Maeboebo ya watu wanakaa kiburugwa huko. Siwataji majina maana sitaki tena.
Wamekuja kuanga.
Kwa sababu sitaki kwenda kufanya shughuli. Ndio wanga wenyewe. Shughuli ya mtu enda kupigana inakuwaje? Siku zote kwa nini usipigane? Na kwa nini unapigana shughulini? Tafuta uwanja piga. Wewe si Mwakinyo, wewe si Mandonga, usipigane kwenye shughuli. Wewe kama mtoto wa mjini umetimia chini na juu, chukua uwanja, mauwanja kibao.
Kesho habari wanazo za Mama Shea.
Habari wanazo, wanatamba nazo, mimi na nari.
Sawa sawa. Mtaani kwako umeitikia.
Jamani lele lele kama unavyoona lele lele. Alafu naitwa mganga akishua, siogopi mende. Nashukuru.
Haya. Kuna kitu umesahau?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.